Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa jina mimi naitwa Askofu Joseph Kibona,
My names are Joseph Bishop Kibona.
kanisa la International Gospel Church of God,
The church is called International Gospel
God Tanzania.
God in Tanzania.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo
I thank God for his presence,
wa nafasi hii ya pekee.
for being here. This is a different chance to be here.
Ninapokuwepo pa Bishop Ephraim Mwaitebele
When I'm in the presence of Bishop Ephraim Mwaitebele,
katika ulimwengu wa roho,
in the spiritual realm,
majira kama haya,
times like this,
Bishop Ephraim Mwaitebele
Bishop Ephraim Mwaitebele,
amejenga madhabahu
he has built the altar.
ambayo hiyo madhabahu amemhitaji Mungu awahudumie watu.
And that altar, he needs God to minister to his people.
Andaa moyo wako,
Prepare your heart.
kuna kitu kipya kinaingia kwenye maisha yako.
There's something new. It's entering into your life.
Kuna nguvu mpya inaingia kwenye maisha yako
There's new power that is entering into your life through this message.
kupitia somo hili. Na hili somo nakupa kichwa chake,
And this message, I'm giving you the heading,
ili usitawi
for you to shine,
kiroho na kimwili,
for you to establish in spiritual and in human, in physical.
lazima ubomoe madhabahu za wenyeji.
It's a must. You have to destroy the altars of people who are surrounding you.
Lazima ubomoe madhabahu za wenyeji.
You have to destroy the altars of the people that are near you.
Sikiliza nikwambie,
Listen, let me tell you.
madhabahu ya wenyeji
The altars of familiar people,
ni kutafsiria ni madhabahu gani?
let me interpret the type of altars.
Unapotoka katika tumbo la mama yako
When you came out from the womb of your mother,
unaangukia katika ukoo wako,
and then you came to your family or your generation,
na ukoo wako unaitwa wenyeji wako.
and your family, they are called your biological relatives.
Wakati Mungu anapokuita
When God was calling you,
na unapopata ufahamu wa kiroho,
and then when you receive the revelation of the Spirit, the first thing
kitu cha kwanza unahitaji kuanza kuutafiti
you need to meditate.
ukoo wako, uanze kuutafiti ukoo wako.
You have to inherit or know your generation, where it came from, how it was built,
Ulitokeaje? Ulijengwaje? Na kwa miungu gani?
and through which gods.
Babu zetu wamekwendaje kwa miungu hii?
Our forefathers, how did they go to these gods?
Wameisujudiaje?
How did they bow before them?
Wameitoleaje sadaka?
How did they offer the offering to them?
Usome majira,
You have to know the environment or the situation around.
usome nyakati,
You have to know, you need to learn about the time.
usome mwenendo.
You have to know the direction, how they moved.
Sikiliza nikwambie,
Let me tell you,
kuna koo fulani
there is a certain religion,
zina ugonjwa wao,
they have their own type of sickness.
zina kifo chao,
They have their own type of death.
zina matatizo yao.
They have their own type of problems.
Mtu akifa wanasema amekufa kwa ugonjwa gani?
When a person dies, they ask what type of disease has killed this person.
Kama ugonjwa utaonekana ni mgeni katika hicho kifo,
If that death or sickness will appear to be new in that death,
wanasema imekuwaje?
they'll start asking, what happened?
Huu sio ugonjwa wetu.
This is not our sickness.
Sio kama mnanielewa?
Do you understand?
Hii tabia ya mtoto huyu
This type, this behavior of this child of stealing, it's in our tribe or tradition.
ya kuibaiba iko kwenye ukoo wetu. Hii tabia
This behavior
ya kuachika achika kwa wanaume
to be divorced by men, it's in our tradition or family.
iko kwenye ukoo wetu. Shangazi yao alikuwa hivyo hivyo.
Their auntie was like that.
Wanawake
Leaving women here and there.
ipo kwenye ukoo wetu,
It is in our family.
hata babu yao alikuwa hivyo hivyo.
Even his grandfather was like that.
Madhabahu za wenyeji.
The altars, your own altars.
Tunaposema madhabahu za wenyeji,
When we say the relationship altar,
unatakiwa kwanza kufumua kwanza kwenye ukoo wako,
you have to start digging deeper from your tribe or your generation.
alafu baadaye unakuja kwanza kuitafuta
And then later, then you start seeking or looking for.
madhabahu ya mji ulioukalia.
Start looking for the altar to the community where you are living.
Hauwezi kuipiga madhabahu ya mji
You can't find the altar of the community
wakati madhabahu ya nyumbani mwako hujaiangusha.
when yet you haven't destroyed the altar, your family altar.
Utakufa, itakupiga, na ile madhabahu ya nyumbani mwako itawasaidia,
You die. It will fight you. And that altar from your home, it will help them.
utakufa kabisa.
You die completely.
Sikiliza, katika habari ya vita vya kimadhabahu,
Listen. In the battle of the altar,
Mungu haingilii,
God doesn't interfere, intervene.
haingilii kabisa.
God doesn't intervene.
Mchawi kaenda kwa waganga, akawalika kwa sadaka
A wizard or a witch went to the witch doctor. I invited them by an offering so that they can kill you.
wakuue wewe. Ni kweli maombi yatafanya kazi,
Truly, prayers will work,
lakini sio kwa ufanisi
but it won't be in full or incomplete
mpaka utakapopata ufunuo
until you have the liberation.
wa kutafuta sadaka.
For you to look for an offering,
Tena Roho Mtakatifu akuongoze
may the Holy Spirit direct you
ndani ya sadaka walioitumia wao.
to the offering that they used.
Tafuta sadaka kubwa zaidi yao,
You have to look for a bigger or large offering than them.
nenda kwa kuhani wako
Go to your priesthood
akatamuke kuishi,
so that he can prophesy life over you, so that he can deliver you
akakufungue kwenye kiapo cha kifo.
from the promise of death.
Ile madhabahu inaanguka.
That altar falls down.
Piga makofi kwa Yesu.
Hallelujah.
Sikiliza,
Listen,
nilikuwa napata ushuhuda kwa bishop,
I was receiving a testimony from the bishop.
akasema aliumwa sana
He said he was very sick to the point of death.
na walimuombea sana asipone,
And they prayed for him day and night.
mpaka mama bishop alipopata ufunuo
Not until Mama Bishop received a liberation
wa kuandaa sadaka
for them to prepare an offering,
kwenda kwa kuhani mwingine
to go to another priest so that he can speak the word.
atamke neno. Alipokwenda kwa kuhani mwingine akaachilia sadaka,
When he went to the priest, he released the offering and he received the healing.
akapokea uponyaji. Manake ile vita ilikuwa ya sadaka,
Knowing that that battle was for an offering.
haikuwa ya maombi matupu.
It wasn't just for only prayers.
Nataka nikufundishe nguvu ya sadaka katika maisha yako,
I want to teach you the power of offering in your life.
na ninataka nikwambie hakuna mchawi atakayesimama mbele yako.
I'm telling you, no witch or wizard shall stand before you.
Hakuna umaskini utasimama mbele yako.
No poverty shall stand before you.
Tumeitwa sisi wamiliki
We have been called as people who are supposed to inherit in the spiritual realm
katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili.
and in the physical life.
Sikiliza nikwambie, nimejaribu kufundisha somo fulani lililopita.
Let me tell you, I wanted to teach another topic which has passed.
Kwa nini mtu anatoka upaganini
Why a person comes from a pagan,
anaokoka akiwa na mali nyingi,
you find he gets born again with a lot of money.
akiingia kwenye madhabahu fulani
But when he entered to a certain altar, all his wealth is finished.
uchumi wake unaporomoka, anarudi hana kitu.
He goes back with nothing.
Lakini akienda kwenye madhabahu fulani uchumi wake unaongezeka.
But when he goes to a certain altar, his wealth increases.
Sikiliza, mara nyingi hatujawafundisha watu,
Listen, many a times we have not taught the people.
wakati uko mikononi mwa shetani,
When you are in the hands of the devil,
mali zako ulizipata zingine kwa miungu,
your wealth you had consumed
Kwa kunyang'anya watu,
Some you were robbing people.
zingine kutumia madawa ya waganga,
Some you were using charms.
zililindwa na miungu.
They were protected by the gods.
Baada ya kuokoka, unahitaji ili ile mali isiharibike,
After being born again, for you, you don't want that money to be destroyed.
unahitaji kuja na sadaka katika zile mali,
You need to come with an offering over that money
ufanye kujidhabihu nazo,
for you to sacrifice yourself with it.
ufanye kujidhabihu nazo,
You need to sacrifice with that money.
kuzitoa katika umiliki mwingine,
For you to give inheriting another kingdom,
kuzileta kwenye umiliki mwingine.
coming to another inheritance.
Utaona mkono wa Bwana ukiwa na nguvu juu ya mali zako.
You shall see the hand of the Lord being strong upon your life.
Hapata kuwa na mchawi wala jini
There will be no demon or a witch over you.
wala mwizi wa kawaida,
Neither an ordinary robber.
hata aje kwa bunduki, hataweza kupigana na wewe.
Even if they come by a gun, they shall not fight with you.
Sikiliza nikupe ushuhuda mdogo.
Let me give you this testimony.
Mimi baada ya kujua ishu hii kwa Mungu,
When me, after knowing this from God,
nilitafuta nafasi ya kuto kuchezewa.
I looked for a place or a time not to be prayed for.
Unajua walimwengu wana ujinga sana.
You know, people have so much foolishness.
Wakijua wewe ni mlokole,
When they know that you are a born-again person,
wanaiba na kukupokonya kila kitu.
they steal everything and grab everything from you.
Na ndivyo walivyozoea, kwa sababu wakimwibia mlokole wanasema, atasema Mungu anajua,
That's what they are used to do. When they steal from a believer, they'll just say, they'll think that you will just say, God knows.
atanipa kingine, na kingine wataiba.
God will give me something else again. Again, that other thing they'll steal.
Utasema Mungu anajua, atanipa kingine, nacho wataiba.
And then you say, God knows. He will give me again. Again, they will rob you.
Utabaki masikini wakati wote.
You remain poor all the time.
Sikiliza nikwambie kwa ushuhuda wangu,
Let me tell you, in my testimony, one day,
siku moja wakaniibia ng'ombe wawili.
they stole my kettles.
Wakajua mlokole hawezi kwenda kwa waganga.
They thought that the believer can't go to a witch doctor.
Wakazoea wanavyowachezea watu wa Mungu.
They were used the way they are playing around with people of God.
Nikaenda kwenye madhabahu ya Mungu wangu,
I went to the altar of my God.
nikasema, Mungu, kuna kitu nadaiwa kwako.
And then I said, God, there's something, the debt that I have from you.
Dhamira ikaniambia hamna.
My conscience told me that there's nothing.
Kuna kitu umeniambia nifanye nisifanye?
There's something you've told me to do I haven't done.
Dhamira ikaniambia hamna.
My conscience said nothing.
Nikasema hizi ng'ombe zilizoibiwa
I said these bulls or the cattle that have been stolen,
natangua kuibiwa, natangua kuibiwa.
and I've discovered that they have stolen.
Umesema nitalinda mali zenu.
You said you shall protect my wealth.
Ulinzi ulikuwa wapi?
Where was the protection?
Nataka ng'ombe zangu.
I want my cattle.
Haijalishi wamechinja au hawajachinja, nataka ng'ombe zangu.
It doesn't matter they've slaughtered or they have not slaughtered. I want my cattle.
Wale waizi walikuwa wameiba, wamekwenda kufunga kwenye mlima.
Those thieves, they stole. They went and tied the cattle to the mountain.
Usiku wakaenda kuchinja.
In the night, they went to slaughter them.
Kumbe mimi nimekata rufaa, nimeenda kwa Mungu, mahakama nzito.
Me, I went to the big judge, to God.
Mungu akatuma wanajeshi wa mbinguni
God sent the soldiers of heaven, whom you can't see physically.
wasioonekana kwa macho. Wakati wamezifunga zile ng'ombe wanataka kuchinja,
Where they tied the cattle, they wanted to slaughter them.
walipigwa na fimbo bila kuona mtu,
They were strapped with a whip they didn't see.
walijeruhiwa bila kuona mtu,
They didn't see who was slapping them.
walikimbia wengine kujibamiza kwenye miti,
Some they were running, falling, burning them down.
wengine kujitupa kwenye miba,
They were throwing themselves in the thorns.
wakapoteana,
They scattered. They didn't even know where they were running to.
wakaacha ng'ombe zimefungwa pale pale,
They just left the cattle tied there.
wakapitiliza kwa mganga.
They went to the witch doctor.
Hatujaelewa kilichotukuta.
They said, we don't understand what had happened.
Mganga akawaambia, kimbieni mkazifungue zile ng'ombe
The witch doctor told them, run away, go and untie those cattle before they die.
kabla hazijafa. Zikifa huyo mtu mliyeenda,
If they die, that person you went to steal
Hata mimi siwezi kuwasaidia jambo,
Even me, I can't help you with anything.
kwa sababu Mungu waliye naye hatuwezi kusimama mbele yake.
Because the God that he has, we can't stand before him.
Walikimbia kwenda mlima,
They went running to the mountain.
wakamuuliza mganga, hatutapigwa tena?
They asked the witch doctor, are they not going to beat us again?
Akawaambia, yule Mungu anajua mnaenda ni kuzifungua,
There, God knows that you're going to untie them.
kwa hiyo hata wapiga nenda.
Even if you go, they won't fight you again.
Wakaenda wakazifungua,
They went and untied them.
wakasema tuende kwa mganga mwingine.
They said, let's go to another witch doctor.
Wakazifungia kule kule polini,
They tied them again to the bush there.
wakaanza kuzipa nyasi na maji.
They started feeding them with grass and water.
Mwezi mmoja ukaisha.
1 month passed.
Mimi nasema Mungu, mimi ng'ombe zangu haziwezi kuibiwa.
I said, God, my cattle can't be stolen.
Umeahidi kulinda mali zetu,
You promised to protect our wealth.
ulikuwa wapi?
Where were you?
Na hizi mali nahitaji nikutumikie nazo, haiwezekani.
And this wealth, I want to save you with them. It can't be, it is impossible.
Wakarudia baada ya kwenda kwa mganga mwingine,
They went to another witch doctor.
wakachukua madawa ya kujizindika,
They got charms to protect themselves, to cover themselves.
wakajua ni mizimu, natumia uganga wa wachawi.
They thought that I was using spirits of the witches.
Walipoenda wakafunga ng'ombe ya kwanza.
When they went there, they tied the first cattle.
Yule aliyeshika kisu
That one who was holding a knife,
alishangaa ghafla amepigwa na mtu, kadondoka chini.
he was surprised, he was beaten by a person. He had fallen down.
Anaponyenyuka na mwenzake ananyenyuka,
When he was about to stand up, another one,
kumbe ile ngumi moja ilipiga wote.
one slap went to everyone.
Wanaponyenyuka wakapigwa ya pili,
When they stood up, another one.
wananyenyuka wakapigwa ya tatu.
They stood up again, they were beaten again.
Mbio zikawaokoa, wakatawanyika, wakaenda kwa yule mganga, wakasema yaliyotupata.
They ran away. They scattered. They went back to the witch doctor. They said, what has met us?
Mwingine amevimba hapa, mwingine amevimba kichwa kimeongezeka, mwingine jicho aliona.
The other one was swollen here on the forehead. The other one was swollen on the... Even the other one on the eye, you couldn't see the eye.
Mganga akasema pole pole, lakini niliona kitu cha ajabu,
The witch doctor said, sorry, sorry. But I saw something so surprising.
msirudie tena, kajisalimisheni nje na hapo mtakufa, hatuwezi kuwasaidia.
Don't go back again. Go and confess. Outside that, you shall die. We are not going to help you.
Walikuja kunitafuta, wakanipigia simu, Mchungaji Kibona uko wapi?
They came looking for me. They called me on the phone. Pastor Kibona, where are you?
Na namba waliitafuta kwa majirani zangu.
They even looked for my number from my friends, my neighbors.
Nikawaambia niko safarini.
I said, I've traveled.
Wakasema tulisikia ng'ombe zako zimepotea.
They said, we heard your cattle got missing.
Nikasema ndio.
I said, yes.
Wakasema twende tukakuonyeshe.
They said, come, let's go, we show you where your cattle are.
Nikafika, nikaenda kilabuni walipo,
I went there. I went to the bar where they were.
nakuta wanatetemeka.
They were shivering.
Nikasema mmelewa, mbona mnatetemeka?
I asked them, are you drunk? Why are you shivering?
Hapana, hapana pastor.
They said, no, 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 Pastor.
Nikasema twendeni.
I said, let's go.
Nikawabeba kwenye pikipiki yangu,
I got them on my motorbike.
wananielekeza njia tunaenda.
They were directing me where we were going.
Tulipofika njiani,
When we reached on the road, the other person asked me,
mmoja akaniuliza, ulienda kwa mganga gani?
what type of a witch doctor did you go to?
Nikasema kwa nini unauliza hivyo?
I asked, why are you asking me like that?
Akasema yaliyotupata ni mazito.
He said, what found us, it was so heavy.
Nikasema
I said, what?
tulipoanza kuchinja ng'ombe siku ya kwanza,
When we wanted to slaughter the cattle first day,
tulipigwa na mtu asiyeonekana,
we were beaten by a person, that invisible person.
tulikimbia mpaka kwa waganga,
We ran until we went to the witch doctors.
hakutusaidia wa kwanza.
He didn't help us.
Tukaenda mara ya pili kuchinja,
We went again to slaughter for the second time.
tulipigwa ngumi tusioona mtu.
We were beaten fist that we didn't see a person.
Tukaenda kwa mganga wa pili, akasema mtakufa, akasema mtakufa.
We went to the third doctor, witch doctor. He told us, you shall die. You die.
Baada ya hapo tumeamua kujisalimisha.
After that, we said, let's go and confess.
Nikasema ni ninyi mliiba?
I asked them, so it's you who stole my cattle?
Hapana mchungaji, walioiba ndio waliotuambia hayo.
No, Pastor. Those who stole, they are the ones who told us.
Hamna shida, twende.
I said, no problem. Let's just go.
Wakasema sasa hapa tulipofika, nenda kwa balozi yule.
Here where we have reached, go to that leader there, section leader.
Walipoona kesi imewashinda,
When they saw that they have failed it, they took it to the section leader.
wakazipeleka kwa balozi. Tumeokota ng'ombe,
We have picked these kettles somewhere.
tunaomba watunzie hawa watu.
We want you to keep these kettles for them.
Mimi wakasema tunaenda kwenye ile nyumba.
We said we went to that house.
Naenda nakuta ng'ombe zangu ziko.
I went there and found my kettles there.
Hebu mpe Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Vile ukiona
The way you see,
Mungu hawezi kulinda mali zako,
God can protect your world.
na ndivyo Mungu hatalinda.
That's how God shall not protect them.
Vile unaona Mungu hawezi kujibu jambo,
The way you see God can answer you,
na ndivyo Mungu hatajibu mambo yako.
that's how God won't answer you, your situation.
Vile utakavyomuona Mungu anafanya,
The way you see God doing it,
ataanza kufanya mambo kwenye maisha yako
He will start doing things in your life
mpaka utashangaa.
until you'll be surprised.
Sema amen.
Amen.
Nikuongezee ushuhuda.
Can I add another testimony?
Mmoja alikuja kuiba kanisani,
Another one came to steal from church.
akawa ameiba simu ya mwanangu huyu alikuwa amesimama hapa,
He stole a phone for my son, that one who was standing here.
akiwa ni mgeni tu amefika kanisani.
He was new in the church.
Mahali wanapochaji ni dirishani.
Where they were charging phones, it's by the window.
Sasa mtu nje na kanisa kaiba pale.
A person outside the church stole the phone.
Mwanangu huyu alilia sana.
My son cried very much.
Kumbuka ni mgeni tu amefika.
He's just a new visitor in the church.
Kaniambia, baba, wameniibia simu ya tachi.
He said, Father, they've stolen my phone.
Nikasema kwa humu kanisani sio waizi,
I said, in this church, they are not thieves.
ila ngoja nitumie mamlaka niliyo nayo.
But let me use the authority that I have.
Nikatangaza kwenye ibada,
I announced in the service,
huyu aliyeiba simu ya huyu kijana
the one who has stolen the phone for this young man,
nampa siku 7.
I'm giving him 7 days.
Kabla ya siku 7 awe amerudisha simu.
After 7 days, he should bring back the phone.
Asiporudisha
If he doesn't bring back, we are going to bury that person.
tunamzika. Amen.
Amen.
Siku ya pili aliwahi kwa muumini saa 11.
Second day, he went to a believer about 6 hours or 5, somewhere there.
Na huyo aliyeiba sio muumini,
And that one who stole the phone wasn't a believer.
kamgongea, we nifungulie
He went and knocked. Please open for me.
hii simu, peleka kwa mchungaji,
This phone, take it back to the pastor.
imeniletea matatizo, nipelekee kwa mchungaji, nasikia alisema.
It has brought me problem. Take it to the pastor. And I heard he said,
Ikawa imerudi. Piga makofi.
hallelujah.
Nikuongezee ushuhuda wa tatu.
Let me tell you another testimony.
Kuna jambazi akaja kuiba karibu na kanisani.
There was a robber who came to steal near the church.
Niliposikia nikasema, huyu jambazi alipita kwenye eneo la kanisa
When I heard, I said, this robber, he passed the way through the way of the church.
akaenda kuiba nyumba ya jirani.
He went and stole from the neighbor.
Asipokamatwa atakuja na kuiba kanisani.
If they don't arrest him, he will come back to steal from the church.
Nikasimama madhabahuni
I stood on the altar.
nikasema, siku 7 huyo jambazi au amekamatwa.
I said 7 days. That robber should be arrested.
Amen.
Amen.
Siku 7 awe amekamatwa.
7 days. Let him be arrested.
Huyu jambazi kumbe anatoka mbali.
Not knowing that this thief was coming from afar.
Anatoka mbali, anatoka Mbalizi, anakuja kuiba Mlowo.
It's coming from Mbalizi. He comes stealing from Muloho.
Hauwezi kuamini.
You can't believe it.
Alafu yeye anakuja mchana,
He comes during daytime, not in the night.
anajifanya ni machinga,
You will think that it's somebody who is selling merchandise, not knowing that he is spying the situation.
kumbe anacheki mazingira. Niliposema siku 7 kabla hazijapita,
I said before 7 days,
siku ya 4 niko ofisini pale kanisani,
fourth day, I was in the office at the church.
nasikia watu
I heard people, hey, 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 hey.
wanafukuza mtu.
They were chasing somebody.
Nikatoka nje ya ofisi, nakuta mtu ametoka kula na Anakimbia na kuja.
I went outside the office. I saw something running fast coming.
Sasa hawakusema ni jambazi.
They didn't say that he was a thief.
Akapita hapa, mimi nimesimama tu hapa.
I was standing and then he bypassed.
Msululu wa watu unakuja.
A crowd of people were following him.
Nikawauliza kuna nini?
I asked them what is happening.
Wakasema huyu ametoka kuiba pajirani muda huu.
They said, this person is from stealing from our neighbor there.
Amevunja makufuli.
He has destroyed the locks.
Tumemtaimu.
And we were monitoring him.
Nikaongeza mbio.
I added the speed.
Kumbe wanaogopa kumkaribia.
They were scared to go closer to him.
Ninapoanza mbio nilikuta amekwenda kama hatua 70 kwenda mbele.
When I started chasing him, I saw as if he has run, taking 70 steps ahead.
Nilipomwona kwenye usawa,
When I saw him afar,
nikamwambia wewe kijana njoo.
I told him, young man, come.
Ninapomaliza njoo amegeuzwa, alafu anakimbia na kuja.
When I just said come, he turned and then he started running, coming to me.
Watu walianza kukimbia wanarudi nyuma.
The people started running away from him.
Nimesimama na msubiri.
And I was waiting for him.
Kuangalia nyuma watu wamekimbia.
Looking behind, people ran away.
Alipofika usawa wa mama huyo,
We reached at the point like that one.
nikamwambia simama.
I said, stop there.
Akasimama akapiga magoti.
He stood there and told him, kneel down.
Ndio watu wakaanza kuja.
And people started coming.
Alipiga magoti.
He's kneeling down.
Watu walichoshangaa kumwambia njoo na akaja.
People were surprised with him. By telling him, come, he came.
Jana nilifundisha uwezo ulio ndani yako,
Yesterday, I taught the authority that is in you.
mamlaka iliyo ndani yako.
The authority that is in you.
Ukijua na kuitumia
If you know it and you use it, you shall not be an ordinary person.
hautakuwa mtu wa kawaida. Walipoona amepiga magoti,
When they saw him kneeling down,
ndio wakaja wakasema, mchungaji, tufanye nini?
they came to me, Pastor, what are we going to do?
Nikasema msimuue,
I said, don't kill him.
ila adhabu yake ataikuta polisi.
His judgment, you'll find it at the police station.
Mchape makofi ya kutosha,
Just slap him, beat him nicely.
alafu peleka kule, msimuue.
And then take him to the police, don't kill him.
Wakamchapa, wakamchapa,
They had to beat him up.
wakamfikisha akiwa salama.
They took him to the police to Amen.
Piga makofi kwa Yesu. Ongeza makofi.
Hallelujah.
Sikiliza, Mungu atafanya mambo kwenye maisha yako
Listen. God is going to do things in your life.
kulingana na ufahamu wako ulivyofunguliwa
He will do them in your life concerning according to the understanding in your mind.
katika habari za kumjua.
About the news of knowing him,
Ongeza makofi kwa Yesu. Na kurudisha kwenye somo.
I'm bringing you back to the topic.
Nataka nikufafanulie
I want to explain it to you.
uwezo wa nguvu ya sadaka
The power or the strength of the offering.
ilifanya ng'ombe zangu zirudi.
It caused my cattle to come back.
Fungua kitabu cha Waamuzi 2 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Judgment 2. Judgment 2 from 1. Judges.
Kisha malaika wa Bwana alikwea kutoka Gilgali kwenda Bokimu.
Kisha malaika wa Bwana alikuwa kutoka Bokimu kwenda
Kutoka Gilgali kwenda Bokimu.
kutoka Gilgali kwenda Bokimu, twende.
Akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwe kutoka nchi ya Misri,
Akasema, mimi nimewaleta ninyi kutoka nchi ya Misri.
nami nimewaleta hadi nchi niliyowapia baba zenu.
Mimi nimewaleta mpaka nchi niliyowapia baba zenu.
Nami nilisema mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi.
Nami nilisema hata milele sitavunja agano nililoagana na ninyi.
Nanyi msifanye agano lolote na hao wenyeji wa nchi hii.
Nanyi msifanye agano lolote na wenyeji.
Bomoeni madhabahu yao.
Bomoeni madhabahu yao.
Lakini hamkuisikia sauti yangu.
Lakini hamkuisikia sauti yangu.
Je, mmefanya haya kwa sababu gani?
Mumefanya haya kwa sababu gani?
Basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi,
Kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi,
mimi sitawafukuza, miungu yao itakuwa ni mitego kwenu.
mimi sitaifukuza miungu yao, ila itakuwa hama hama. Nadhani unaweza kujisomea baadaye Tunapita tu lafu. Waamuzi 6
Judges 6
mstari wa 22 hadi 26.
from 22.
Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana.
Gideoni akaona malaika wa Bwana mbele yake.
Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu,
Gideoni anasema, ole wangu e Bwana Mungu,
kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja,
Bwana akamwambia, usihofu, kuna amani tu, usiogope, hutakufa.
usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo,
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu,
akaita jina lake Yehova Shalom.
akaita jina lake Jehova Shalom.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri.
Yes, twende.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia,
Usiku huo huo Mungu akarudi, alijenga madhabahu asitoe sadaka. Mungu akamrudia usiku.
mtwae ng'ombe wa baba yako,
Wewe beba ng'ombe wa baba yako,
yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
ng'ombe wa pili wa miaka 7,
ukaiangushe madhabahu ya Baali
ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako,
aliyonayo baba yako, ukaikate Ashera iliyo karibu nayo,
ukavunjevunje kamba zake zilizo karibu nayo,
ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii
ukamjengee Bwana madhabahu juu ya ngome hii,
kwa taratibu zake.
kwa taratibu zote wanazotumia.
Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni zile za Ashera uliyoikata.
Ndipo utatoa sadaka ya yule ng'ombe kwenye hiyo madhabahu. Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anawaagiza wana wa Israeli,
God instructing the children of Israel,
mkifika kitu cha kwanza bomoa madhabahu za wenyeji.
when you go there, first destroy the altar.
Wao walipofika
Then when they reached there,
wakaanza kuzihurumia,
they started having pity on them.
wakaanza kuzihurumia,
They started having pity on them.
zikaanza kuleta shida kwenye maisha yao,
And then those altars started bringing problems to them.
zikaleta shida kwenye uchumi wao.
It started bringing problems to their wealth.
Sikiliza nikwambie, kuna watu hapa wanatumia nguvu ya utafutaji kwa kiwango mpaka cha mwisho,
Let me tell you, there are some people who are using the strength of seeking until the last level.
lakini hawana mwelekeo hata wa kufikia katikati.
But they don't have any direction to reach that level.
Wanajihisi ni kama wao waliahidiwa kuwa hivyo hivyo,
They think that it's only them who are promised to do that.
lakini kumbe kuna madhabahu zinazowapiga kila wanapotembea.
Not knowing that there is an altar that is fighting them where they go.
Akinunua gari limepata ajali,
When he buys a car, it's caused in an accident.
na lile ajali gari lake limekufa, alafu anadaiwa maana aligonga la bosi.
That accident, the car is destroyed. He went and hit in the car of the boss.
Anapoteza gari alafu anaenda kuuza na mji amulipe.
He goes and for him to pay, he has to go and sell the car. And
Yaani anadaiwa auze na nyumba akalipe.
he goes and sell the house so that he can pay the debt.
Ananunua kiwanja
He buys a plot or a land.
alafu anashangaa, anasema hapo umenunua ni barabarani.
Surprising, they say, here where you have bought, there is a road here.
Akienda kwa aliyemuuzia
When he goes back to the seller,
amekufa mwezi uliopita.
he finds the seller died a month ago.
Amen.
Amen.
Sio kama unanielewa?
Do you understand me?
Anaenda kwa mtu ambaye alikuwa na mudai hela zake,
He goes to the person who had a debt for him.
anakuta wanasema aliua mtu yuko gerezani,
Then you find that he killed somebody, he's in prison.
amefungwa kifungo cha maisha.
He's in prison for life.
Anaanza na sifuri.
He comes to zero.
Kinachompiga madhabahu za baba yake
What is fighting him is the altars of his father.
ameziacha ziishi.
He has left those altars to live.
Tunapomsoma Gideon,
When we are reading about Gideon,
malaika wa Bwana anapomtokea Gideon
when the angels of the Lord appeared to Gideon,
katika kitabu cha Waamuzi 6, inaonyesha Gideon anakutana na malaika wa Bwana
in Judges 6, it shows that Gideon met with the angels of the Lord
akiwa kwenye majonzi Mazito,
He was in tears, heartbroken.
yuko kuficha nafaka,
He was even hiding
maana kuna maadui waliokuwa wanawasulubisha,
because there were enemies who were attacking them.
wanabeba kila walicho nacho,
They were carrying everything that they had.
wanaondoka nacho.
They go with them.
Lakini malaika anamtokea anasema, shujaa.
And then the angel appeared to him. He said, you strong man.
Gideon anasema, utaniambiaje shujaa?
Gideon said, how can you tell me a strong man?
Shujaa gani anaweza kuwa shujaa
How can a strong man be scared of another person?
na machozi haya tulionayo?
All these tears that we have.
Akamwambia, wewe Mungu yuko pamoja nao.
He said, God is with you.
Aliposikia ile ishu ile, akakimbia akatoa sadaka haraka.
When he heard those words, he ran and offered an offering.
Akasema, kama wewe ni malaika wa Bwana,
If you are the angel of the Lord,
chukua sadaka hii ya mbuzi
get this offering of a God,
aliyechinjwa ameandaliwa.
the one who was slaughtered and prepared nicely.
Malaika wa Bwana akachukua fimbo
The angel of the Lord got a straw and he touched the meat.
akaigusa ile nyama, moto ukatoka juu
Fire came from above, touching the meat.
ukagusa. Akashangaa hakuna pale.
And then he was surprised. He was like,
Kashituka, nimeona bwana nitakufa.
he said, how did this happen?
Yupo malaika narudi tena, hutakufa,
The angel came back, said, you shall not die.
ila kuna shida.
But there's a problem.
Anamwambia kuna shida, ndiye anamwambia tafuta sadaka
He said there's a problem. He said, go and look for an offering.
ya baba yako anayotoaga,
Your father that he offers.
katoe, vunja madhabahu ya baba yako.
Go and destroy, give and destroy the altar of your father.
Gideon alipotii na kufanya hivyo,
When Gideon obeyed and did that,
usiku akafanya hivyo,
in the night he did that.
asubuhi baba yake
In the morning his father,
aliamua kumugeukia mtoto wake.
the father was against his son.
Kumbuka alikuwa ni mfalme.
Remember, he was a king.
Asubuhi akasema, Mungu wa mtoto wangu
In the morning he said, God of my son.
ndiye tumgeukie.
Let us turn to the God of my son.
Wenyeji wa mji, machifu,
The familiar people of the chiefs of the land,
wakatafuta aliyebomoa madhabahu,
they went looking for who has destroyed the altar.
wakasema ni Gideon aliye kinyume chetu, tukakamate, tunamchinja.
They said it's Gideon who is against us. Let's go and arrest him. We are going to kill him.
Huyu mfalme badala ya kuwasapoti akawa kinyume,
Instead of the king to support them, he was against.
akatangaza, yeyote atakayekuwa kinyume na Mungu wa Gideoni yampasa auawe.
He announced, whosoever will be against with the God of Gideon, let him be killed or slaughtered.
Wakarudi nyuma, wakasema hapa sio shwari hapa.
They turned backwards. We said here, no, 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 we can't.
Piga makofi kama mnanisikia.
Do you clap for the Lord if you hear me?
Ile mamlaka usiku imeharibiwa,
Those authority in the nights were destroyed.
imekuja mamlaka nyingine.
There was new authority in charge.
Sikiliza nikwambie, baada ya kumpa Yesu maisha yako,
Listen, let me tell you. After giving Jesus your life,
unahitaji uwe kichwa kwenye familia yako, unahitaji uwe kichwa kwenye ukoo wako,
you need to be the head of your family. You need to be the head of your generation or your tribe.
kwenye ubalozi wako uwe kichwa,
Even in your sector, you need to be the leader.
kwenye kijiji chako uwe kichwa.
Even in your community or your village, you have to be the head.
Lakini ni baada ya kupindua pindua hizi madhabahu.
It's after you overturn these altars.
Madhabahu za nyumbani niachie,
The altars of my house, leave me.
mimi ni mbarikiwa kuanzia sasa.
Me, I'm blessed from today.
Sikiliza nikwambie, Yesu anasema naenda kwa baba yangu.
Let me tell you. Jesus said, I'm going to my Father.
Yohana 20:20.
John 20, verse 20.
Kuanzia ule mstari Yesu akawakuta wanafunzi wake,
From that verse, Jesus found his disciples.
anaendelea kuongea nao.
He continued speaking to them.
Mimi nilitumwa na baba yangu.
Me, I was sent by my Father.
20 pale uende mpaka 21 na 2 pale.
Continue from 20, 21, 22 down there.
Nilitumwa na baba yangu
I was sent by my Father,
na mimi nawatuma ninyi.
and me, I'm sending you.
Ile mamlaka niliyopewa na Baba
Those authority that I was given by my Father, I'm giving them to you.
nawapa ninyi, nawapa ninyi.
I'm giving them to you.
Hivi ni jambo dogo?
Is this a small thing?
Sema amen.
Amen.
Anasema wote mtakao wafungia dhambi
Well, whoever that you are going,
wamefungiwa,
those who are bound with sin, they are bound.
na wote mtakao waondolea dhambi
For those that you release sin from them, it will be removed.
wameondolewa. Unasikia hicho kitu?
Amen.
Hiyo issue sio ndogo.
That issue is not small.
Kuhani wako anaweza kukuambia mbinguni unaingia,
Your priest can tell you that heaven you are going to enter.
ukaingia.
You will enter.
Anaweza kuambia umekataliwa,
If he says you are rejected,
mbinguni umekataliwa na ukakataliwa.
in heaven you are rejected, and you shall be rejected.
Mnajua kitu? Ndio maana ogopa sana neno la mchungaji lisije kinyume kwako,
Do you know that thing? Make sure you are scared of the word of the man of God, that it shouldn't be against you.
lisije vibaya kwako.
Let not bad things come to you.
Hawa watu ni wazuri kuwasogelea kwa baraka,
These people are very good when you draw closer to them by a blessing.
lakini sio wa kucheza nao.
But don't play with them.
Lolote atakalotamka juu yako linawaka,
Whatever they are going to speak over your life, it will be so.
na Mungu hataingilia.
And God can't penetrate or come through.
Usikilize nikwambie,
Let me tell you,
hawa wakikosea
if these people make a mistake,
wanajuana na Mungu wao,
they know themselves with their God.
kesi yao iko na Mungu.
Their case is with their God.
Ukifuatilia habari za Musa,
When you follow much the things of Moses,
akaoa mke ambaye kihistoria,
he married a wife who in history,
kiitikadi
it rejected.
haikubaliwi au Kikristo.
It wasn't allowed for him to marry that tribe.
Wakasema nabii gani huyu?
And then he said, what kind of a prophet is this?
Ameoa mwanamke Mkushi,
He has married an outsider.
tofauti na torati ya maandiko yetu.
Different from our programs.
Kibinadamu walikuwa sahihi,
In physical they were okay.
lakini walipomaliza ile issue
But when they finished that issue,
wakajikuta wako matatani.
they found themselves in problems.
Miriam amepoza,
Their bodies were paralyzed.
sijui nani akapoza.
Miriam was paralyzed.
Mungu anasema mumetenda dhambi,
God said, you have sinned.
mnamsema kuhani.
You are speaking against the priest.
Utamwambia Mungu nilikuwa na haki.
Are you going to tell God that I had rights? No.
Usikilize, kwa habari za makuhani hata shetani hajui.
Listen. For the news of the priest, even the devil doesn't know.
Kama huelewi, soma habari za Musa
If you don't understand, read about Moses.
alipokosea
When he made a mistake, Moses,
Musa, Mungu alimhukumu kwa kifo, utakufa.
God judged him by death that you shall die.
Na Musa kufuatana na kwamba alikuwa na hasira,
And it followed that Moses he had hot temper.
hakutubu.
He never confessed.
Akasema, hebu nitume wewe mwenyewe Misri, mimi nilikataa,
Me, you want to send me to Egypt where I refused.
wewe ukasema nenda.
You said, go.
Leo hii unasema nimekukosea, nimekutenda dhambi,
Today I say I've wronged you, I've sinned against you.
basi nifanye.
But do whatever you want to do.
Akafa.
And then he died.
Shetani anamaki sana kwenye vita vyako,
The devil marks much your battle to your tests.
kwenye majaribu yako. Shetani akapiga tiki kwamba amekufa bila kutubu Musa.
The devil had signed or ticked that this one, Moses, died without confessing or repentance.
Na mtu yoyote akifa bila kutubu ni wa shetani.
If a person dies without repentance, it's for the devil.
Ndio maana ghafla shetani akaenda kuchukua mwili wa Musa
So suddenly, the devil went to pick Moses' body to go with him to hell.
aende nao kuzimu. Anakutana na malaika wa Bwana.
And he met with the angel of the Lord.
Hebu mkazie jirani yako,
Look at the face of your neighbor.
mkazie macho,
Look at the face of your neighbor.
mwambie malaika akakutana na shetani.
That the angel met with the devil.
Shetani akamshangaa, we malaika umepitiwa,
The devil was surprised. You angel, how have you come to get his body here?
umekujaje kumchukua Musa? Imeandikwa, mtu Kosea ni wa kwangu.
It is written, If a person makes a mistake, it's mine.
Huyu jamaa amekosea kwa Mungu
That this person has wronged God,
na Mungu amemhukumu kifo,
and God has judged him with death.
hakuna alama ya kutubu,
There is no time or sign of repentance.
niachie.
Leave him for me.
Malaika wa Bwana kimaandiko kesi ilimshinda.
The angel of the Lord, the case, he felt it.
Ilitakiwa mwachie ule mwili shetani aende nao.
He was supposed to release that body for the devil to go with him.
Malaika aliamua kukata rufaa
The angel decided to cut off the...
kwa sababu yeye amri imetoka juu,
Because the commandment came from above.
ameagizwa kutekeleza kuchukua mwili wa Musa.
He was instructed to get the body of Moses.
Alipokutana na upinzani akasema, Bwana kukemee.
And then when he met the opposition, he said, may the Lord cast you out.
Bwana kukemea halina mjadala.
When
Jamaa karudi.
the man went back.
Unanielewa?
Do you understand me?
Unanielewa?
Do you understand?
Kesi ya wapakwa mafuta haiko na mshirika,
The case of the anointed ones is not with the members, no.
wala haiko na wazee wa kanisa,
Neither the elders of the church, no.
wala hawatakiwi kunyoshewa mikono,
Neither being pointed at, no.
zaidi ya kuwaombea sana na kuwatia moyo.
It's only praying for them and encourage them.
Piga makofi kwa Yesu kama upo.
Hallelujah.
Na kuongezea kitu hapa, nilikuwa naongea kubomoa madhabahu
I'm talking about breaking the altar for you to rule.
ili ustawi. Baada ya kuipiga madhabahu ya ukoo,
After fighting the altar, your family altars,
unaanza kuitafuta madhabahu ya mji.
then you start looking for the altars of the community, of the village.
Huu mji wa Tunduma umekaaje?
How is this the city of Tunduma?
Ingawa hiyo kazi ni ya makuhani.
Or maybe even if it's the duty of the priests,
Kuhani ili kanisa liweze kubarikiwa,
for the priest, for this church to be blessed,
anatakiwa aoperate
he needs to operate in the city.
kwenye mji. Yeye amesimikwa na Mungu kwa ajili yenu.
Him has been anointed or praised by God for your sake.
Ninyi mnahitaji kuleta sadaka zenu za kuvunja
You only need to bring your offering to destroy
madhabahu za ukoo wenu
the old family altars to him.
kwake, lakini yeye sadaka yake
But him, his offering,
kunatakiwa yeye apeleke kwa kuhani mwingine
he needs to take to another priest.
ambaye katika ulimwengu wa roho amkabidhi ule mji
And then that for him to be given that city.
na kila kilichomo ndani ya huo mji.
And if together with whatever is in the city,
Lolote atakalowatamkia waumini wake litaishi.
whatever he's going to speak or prophesy upon his members,
Lolote atakalotamka juu yako litaishi.
and whatever is going to speak upon your life, it shall be so.
Akisema ukafanikiwe, unakwenda kufanikiwa.
When he said go and progress, you go and progress.
Akisema ukajenge, unakwenda kujenga.
If he said go and build, you go and build.
Akisema ukanunue gari, unakwenda kununua.
If he says go and buy a vehicle, you go and buy a vehicle.
Kwa sababu katika ulimwengu wa roho miliki yote ya mji
Because in the spiritual realm, the inheritance of the village, it's in his hands.
iko mikononi mwake. Piga makofi.
Hallelujah.
Nimebakiwa na dakika chache sasa.
I'm just remaining with few minutes.
Ngoja nikukimbize baadhi ya vitabu.
Let me give you these scriptures.
Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili,
2 Kings,
Wafalme wa Pili sura ya 8
2 Kings, chapter 8,
mstari wa 62 hadi 63.
from 62 up to 65.
Mtu atusomee hapo.
2 Kings,
Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 62 hadi 63.
1 Kings chapter 8.
Ndipo mfalme na Israeli wote pamoja naye
Ndipo mfalme na Israeli wote pamoja naye
wakatoa sadaka mbele za Bwana.
wakatoa sadaka mbele za Bwana. Unisikilize kwa makini hapo.
Listen to me.
Suleimani akatoa sadaka za amani
Sulemani akatoa sadaka za amani
alizomtolea Bwana
alizomtolea Bwana.
ng'ombe 22,000.
Hebu wote sema ng'ombe 22,000. Hebu rudia tena.
Ng'ombe 22,000.
Unapotamka idadi hiyo urudi kwenye Mahesabu ya kawaida, sio ng'ombe 20,
It's not 20 cattle, no.
sio ng'ombe 200.
It's not about 200 cattle.
Anasema ng'ombe 20,000. Tamka wote.
It's talking about 22,000.
Ehe, twende.
Na kondoo 120,000.
Na kondoo 120,000. Kondoo ngapi wapendwa?
120,000.
Kondoo ngapi?
120,000.
Unaenda kuona siri ya sadaka.
You are going to see the secret of offering.
Kuna mambo hautasumbuka kufunga na kuomba Bwana nitetee.
There are some things that you're not going to fast or pray.
Tega sikio lako, mimi naelekea kumaliza.
Listen to me, give me your ear.
Ehe mwanangu,
Ndivyo mfalme na wana wa Israeli wote walivyoiweka wakfu nyumba ya Bwana.
ndipo mfalme na wana wa Israeli walivyoiweka wakifu nyumba ya Bwana, madhabahu ya Bwana. Hebu Luka tena, nenda Wafalme huyo huyo wa kwanza huyo huyo sura ya 3 4 hadi 13. Usikilize. Anaongea Kiswahili ya kusikilize kwa makini.
Basi mfalme akaenda Gibeoni
Basi mfalme akaenda Gibeon
ili atoe dhabihu huko,
ili atoe dhabihu huko
kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu.
mahali pa juu palipo pakuu. Tulia kidogo hapo. Pastor amesema hata kama uko nyumbani ulifanya ibada ukatoa sadaka, lete hapa. Unaleta hapa kwa sababu gani? Ndio mahali palipo pakuu. Ehe.
Suleimani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile.
Sulemani akajiongeza akatoa tena sadaka wanyama 1,000. Ehe.
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku.
Usikilize sasa. Ehe, Mungu.
Mungu akamwambia.
Hebu ngoja, kuna hebu nipungie mkono wote. Kuna mtu anawaza nyumbani. Wewe
Stop thinking about home.
usiwaze nyumbani, waza neno la Bwana.
Think of the word of the Lord.
Muda huu Mungu anasema na wewe.
God this time is speaking to you.
Hebu rejesha masikio yako kusikiliza kwa umakini.
Give me your ears to listen attentively.
Amen. Twende msomaji.
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku.
Na huko Gibeoni Mungu akamtokea katika ndoto ya usiku.
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Ehe. Hebu sikiliza, rudia.
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Ehe. Omba chochote ulichotaka nikupe.
Ask whatever you want, I'll give you.
Ehe.
Suleimani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe.
Ehe. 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 Ndiyo.
Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo.
Ehe. Sawa.
Na sasa, ee Bwana Mungu wangu,
Na sasa e Bwana Mungu wangu,
umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu,
umenitawaza niwe mfalme badala ya baba yangu,
nami ni mtoto mdogo tu,
na mimi ni mtoto nisiyejua kitu,
sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia.
sijui namna ya kutoka na kuingia. Ndio
Na mtumwa wako yupo katikati ya watu wako uliowachagua,
niko katikati ya kundi lako
watu wengi wasioweza kuhesabiwa
ya kabisa. Mungu ni wengi.
wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya.
Ehe. Ehe.
Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
Ehe.
Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleimani ameomba neno hili.
Yes. Ehe.
Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu,
Yes. Ehe. Ehe. Jamani, tulia kidogo. Hivi wote wangapi wanasikia hicho Kiswahili? Wapunge mikono hewani.
How many hear that Swahili?
Wanaosikia hicho Kiswahili wapunge mikono hewani. Ah, kumbe wote. Ehe, twende.
basi tazama, nimefanya kama ulivyosema.
Ah.
Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapatakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe.
Ndio. Aha. Aha.
Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu Wafalme kama wewe siku zako zote, nawe ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi.
Aha. Yes. Tosha, komea tu hapo. Hebu sema nguvu ya sadaka.
The power of the offering.
Unaweza kuwa na maombi mengi, kufunga na kuomba,
You can have so many prayers, prayer and fasting,
lakini Mungu asikujibu.
and God doesn't answer you.
Nimesema nilipanda mlima Ng'amba,
I told you that I went to the mountain there,
Roho Mtakatifu alinishurutisha.
and then the Holy Spirit told me there.
Kumbe kuna wachungaji wamekaa miezi miwili
Not knowing that there are pastors who stayed there for 2 months.
hawana majibu.
They never got answers.
Ile siku baada ya kufika kule,
That day of reaching there,
nikawasikiliza ongea yao.
I heard their talking.
Sikujua Mungu amenituma kwa ajili yao,
I didn't know that God had sent me there for them.
ila nikaanza kusema nao.
And then I started speaking to them.
Nilipomaliza kusema nao,
When I finished talking to them,
wakasema mbona umetukalisha sana mlimani?
he said, why have you made us to stay long here at the mountain?
Kumbe ni wewe ulikuwa na majibu yetu.
Not knowing that it's you who had our answers.
Wakasema kesho tunarudi.
And then they said, tomorrow we are going back.
Na Mungu alinituma tu kwenda kuongea nao kwa habari za sadaka,
God sent me to talk to them just concerning offering.
ila sikujua Mungu amenipeleka kwa ajili yao.
I didn't know that I was there because of those people.
Wengi walirudi na majibu.
Many went back with answers.
Unaweza kukaa mlimani
You can be in the mountain
na ukafunga siku nyingi pasipo majibu,
and be fasting for so many days without answers
kwa sababu tu haujui.
because you don't know.
Mahali hapa Biblia inasema wazi,
Here the Bible is saying openly,
jamaa kaenda kwa sadaka,
this man went with an offering.
kamtolea Bwana, hakuomba jambo lolote.
He gave to the Lord. He didn't ask for anything.
Alafu Mungu anamfuata usiku.
And then God followed him in the night.
We jamaa amka, rafiki yangu amka, sadaka zako zimenifurahisha,
You man, wake up. My friend, wake up. Your offering, they've made me happy.
sasa nimekuja usiku huu,
I've come this night.
omba chochote unachotaka.
Ask for whatever you want.
Hebu mwambie jirani yako, omba chochote unachotaka.
Tell your neighbor that ask for whatever you want.
Kwani nilikuwa nimeomba nini lile ni jamaa?
And he said, that man asked for so many things.
Hakuomba chochote.
He never prayed for anything.
Nilijua tu wajibu wa kumtolea Mungu vizuri.
I only know how to give to the Lord good offering.
Mungu anambembeleza, omba chochote.
And then the Lord is now begging him to ask for anything.
Ninasema sijui niombe nini.
I said, I don't know what to ask.
Kwanza umemzidishia fadhili baba yangu,
For not knowing that you have already increased the authority to my father.
umefanya hili na hili na hili,
You have done this, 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 and that.
labda tu nipe hekima.
Maybe just give me wisdom.
Hela nazo, kila kitu nacho.
Money he has. Everything he has.
Mungu akamwambia, ulichosema nakupa,
God told me, what you said I'm going to give you.
na mali za duniani nakupa, na usivyoviomba nakupa.
And the wealth of the world I'm giving you. And whatever you have not asked, I'm giving you.
Sisi kwa nini tunaomba uwanja uwanja,
Why are we asking plot, plot, or land, land, land?
nijenge nijenge?
I want to build, to build, to build.
Sio kazi yako, ya yule baba,
It's not your duty. It's for that man, that father of ours.
sio kazi yako.
It's not your duty.
Mungu nipe uwanja.
God, give me the plot or land.
Yule pale yeye anasema tupokea mahitaji ya mwaka,
That one there. He will just say, receive the needs of the year.
baada ya kuenda na sadaka nzuri.
After giving him a good offering.
Sikiliza nikwambie, tukiwabeba hawa wa madhabahuni hawa,
Let me tell you, if we carry these people from this altar, of the altar,
ni rahisi wao kuwa karibu na Mungu.
it's very easy for them to be closer to God.
Wakisha kuwa karibu na Mungu,
When they are closer to God,
upako wa Mungu utakuwa kwa ajili yetu.
the anointing of the Lord will be for our sake.
Wakati wowote tukiwaendea,
Each time we go to them, we come back with our answers.
tunarudi na majibu yetu.
Amen.
Kwa mfano, pastor hapa
For example, pastor there.
kule aliko kule ni wakulima.
There where he is, is a farmer.
Ana pengine Ana kanisa ambalo halijui kumubeba.
Maybe as a church which doesn't know how to carry him.
Jumatatu kwenye shamba, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi anacheza na jembe, anaenda ibada.
Monday at the church, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday.
Kitu chenu anapoteza.
There's something for you that is losing.
Hako na muda wa kujiconnect na Mungu.
He doesn't have time to connect himself with God.
Piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Lakini akiwa na kanisa
But when he has a church that is carrying him,
lenye kumbeba, mmoja tu anaenda na 200,000.
one just goes with 200,000 shillings.
Pastor, nataka ng'ombe wa kisasa,
I want the cattle, pastor, but I don't have money.
ila sina hela. Ni iliyo nayo 200,000 hii,
This 200,000 that I have,
nimeleta sadaka ya dhabihu,
I've come to bring this offering sacrifice.
naomba niombee.
I want you to pray for me.
Pastor, ile 200,000
Pastor, that 200,000 shillings,
ataweka wa vibarua wa kupalilia shamba huko,
he will employ people to cultivate in the land.
ila natafuta muda wa kwenda mlima.
And then you look for the time to kneel to the mountain.
Mungu, Grace, Grace mbariki.
God, Grace bless her.
Kila vita inayomzuia asipate ng'ombe ya maziwa,
Whatever battle that is hindering her, for her not to have the cattle that will give her milk,
naitisha kwa jina la Yesu,
I scare it in the name of Jesus.
apokee sadaka yake inene.
Let her receive. I am offering to speak.
Inene Bwana.
I'm offering to speak.
Piga makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ghafla Grace anashangaa,
Suddenly, Grace is surprised.
mtu anatokea mbele yake,
A person just appears before him.
anamwambia hapa nimepapenda.
Here, I've loved this place.
Kikawaida palitakiwa pauzwe milioni 3.
You are supposed to sell it at 13 million, 3 million, but here I've loved it.
Anamwambia hapa nimepapenda, nataka nikuhamishe
I want to shift you for about 18 million.
kwa milioni 18. Pa milioni 3 anaambiwa nahamishwa kwa milioni 18,
For that 3 million, he's been told I will shift you with 18 million.
ambaye atanunua ng'ombe wa kisasa, sio mmoja, watano.
She will buy the cattle for you, not one but five.
Atanunua kiwanja, atajenga nyumba.
She will buy a land. She will build a house.
Ile 200,000 sadaka
That 200,000 shilling offering
imeleta matokeo kwenye maisha yake.
has brought the outcome in her life.
Piga makofi kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Namaliza kwa neno hili Kutoka 23.
Deuteronomy 23.
Yes. 20 hadi 22 Kutoka.
Deuteronomy 23, 20 to 21.
Tusome hapo namaliza. Naamini kabisa Mungu ameshafungua watu.
I know God has delivered people.
Kama mtu hawezi kufunguliwa kwa ujumbe huyu,
If a person can be delivered with this message,
yuko na laana ambayo haji kutoka katika hiyo laana.
then you are in the case that you will never come out from it.
Bwana amenipaka mafuta kwa ajili ya hili somo.
The Lord has anointed me for this message.
Bwana amenipaka mafuta kwa ajili ya hili somo.
The Lord has anointed me for this message.
Nakwambia kuna watu wanakwenda kuinuka kuanzia sasa.
I can tell you there are some people who are going to be lifted from today.
Kuna watu wanahama viwango kwenda viwango vingine.
There are some people are moving from one level to another.
Unatolewa mahali ulipokuwa,
You are being shifted from the place where you are.
unakwenda hatua nyingine.
You are going to another level.
Kuna vitu umetamani kuvifikia,
There are some things that you wanted to have or to reach,
lakini umepitia katika njia ya utelezi.
but you have been passing through a way that is slippery.
Lakini kuanzia sasa Bwana anakusimamisha kuviendea
But from today, the Lord is making you, or God is standing you to go for them.
na unakwenda kufanikiwa.
And you are going to prosper.
Sikiliza neno hili la mwisho,
Listen to this word,
nisomee Kutoka.
Deuteronomy 23. I mean Exodus.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako
Bwana anasema namtuma malaika aende mbele yako
ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokuandalia.
ili akulinde njiani Kusudi lako.
Jitunzeni mbele yake,
Jitunzeni mbele yake,
muisikilize sauti yake,
muisikilize sauti yake,
wala msimtie kisirani,
wala usimkasirishe Roho Mtakatifu.
maana hatawasamehe makosa yenu,
Mkimkwaza hata wasamehe makosa yenu.
kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Yeye amebeba jina langu ndani yake. Tulia hapo hapo. Katika ujumbe huu mimi nimesimama mbele yako kumwakilisha Bwana, aseme nawe.
And in this message, I'm just fulfilling God to speak to your life.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Receive in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Kristo.
In the name of Jesus.
Vifungo vikatike.
Every bondage be cut off.
Vifungo vikatike.
Every bondage to be cut off.
Vifungo vikatike.
Every bondage to be cut off.
Madhabahu zilizokukamata, madhabahu zilizokushikilia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, pokea funguo, pokea funguo, pokea funguo.
The altars that are bounding you, the altars that are holding on you. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Receive the key. Receive the key. Receive the key.
Kuanzia sasa maisha yako yanaachiliwa, yanaachiliwa, yanaachiliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Today onward, your life be released. Be released. Be released. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Jesus,
Yesu. Hallelujah.
you are God, Father.
Wewe ni Baba.
Kuna nguvu ya Mungu iko tayari kutuhudumia.
There is the power of the Lord that is ready to minister to us.
Wale waliochukua zile